Harusi ya BILLNASS hakuna mtu aloombwa. Kwanza niwaambie hivyo. Watu maarufu na watu wenye hela zao hawakuombwa. Yaani sikufuati kwako nikwambie nikodishie ndege, nikodishie hapana. Hilo la kwanza. BILLNASS na NANDY wanajiweza. Kwa sababu kabla ili tukio hajalianza, hajalifikiria, BILLNASS alinionyesha account ya kwake, account ya kampuni, account ya mkewe, account ya kampuni ya mkewe. Tofautisha personal account na account ya kampuni. Akaniambia hizi pesa sina cha kufanyia MWIJAKU. Nimejenga gorofa Mbezi Beach, namtengenezea zawadi NANDY nyumba Kigamboni ndogo ya chini, lakini nimesafisha ukweni. Hii pesa ni kwa sababu ya harusi, nifanyeje? Nikamwambia mimi ndugu yangu nisikufiche, mnyonge mnyongeni yake mpeni. Bajeti ya harusi ya milioni 500 siwezi kuipanga. Siwezi, nimwambia kweli siwezi kuipanga. Ungeniambia bajeti una milioni 20, milioni 30, ningeweza kuipanga kutokana na mazingira ninayoyajua kila siku. Kuna keki, kuna ukumbi, kuna burudani. Yeye sio hivyo vitu. Harusi yake kwanza ameomba iwe siku 3 mfululizo. Ameomba iwe siku 3 mfululizo. Kuna boys out ambao watatoka na bwana harusi peke yake, boys out ambao itakuwa washikaji, watu wa media, wanalosoma nao, wanalopambana nao, boys out, shaking hand na kuagana. Hiyo ya kwanza part. Hadi sasa hivi sijui inaenda kufanyikia wapi. Ameniambia ni surprise. Ya pili, girls out. Ya tatu, ex girlfriend wa BILLNASS, ex boyfriend wa BILLNASS, wa NANDY. Nisikufiche. Lazima uage. Ndio mwenyewe ameniambia milioni 500 unaimaliza vipi? Kwanza unajua kuna group la WhatsApp la BILLNASS la maex wake tupo.
Hivi ngoja MWIJAKU kabla hujaendelea.
Ngoja nimalize kwanza. Alafu kuna ex group la ex boyfriend wa NANDY. Na kama mtu ametangulia mbele haki anakuwa mwakilishi anawekwa. Kwa hiyo hizo zote ni party ambazo zimepangwa kufanya.
Okay.
Sasa nikajiuliza mimi siwezi kuipanga utaratibu wa kuzimaliza milioni 500. Yule bwana nawapieni siongee uongo. Jana kanionyesha account yake. Account yake. Acha tu zile za simu zile. Unajua zile kuna hela zingine zinaingia kwenye simu. Akaonyesha hela kwenye simu milioni 100. Kwa sababu unajua nani jina la BILLNASS? Ngoja ni market. Ngoja kwa sababu kuna hela alinitumia nimpe mtu alimchukua mtu wa Uber kunitoa Clouds kunipeleka ofisini kwake. Ngoja nikuonyeshe hela alonitumia nimlipe mtu wa Uber. Ngoja. Jana subiri. Kwa sababu jina lake nataka twende na ushahidi. Ngoja kitu kizuri kwenda na ushahidi. Maana ushahidi ndio mzuri sana. Ngoja. Subiri, itakuwa juu, subiri. Hii hapa.
Ni nyingi MWIJAKU.
Ngoja. William Limo ambao ni BILLNASS amenipa shilingi ngapi?
William Limo.
Nimlipe dereva Uber kutoka Clouds kwenda Sinza. Shilingi ngapi?
150. Sasa 150 dereva
Umeona? Mimi sijui utaratibu wake.
au na yako posho?
Umo ya kwangu posho ipo, lakini na yeye kanipa kwenda kutoka huku kwenda kule. Umeona?
Yes.
Ninavyosema BILLNASS ana hela kaiandaa kwenye shughuli. Na maanisha hakuna star aliyoombwa mchango. Wasije wakajitokeza mbele wamechangia, hakuna star alochangia, hakuna tajiri alochangia. Hii sio harusi ya omba omba. Yaani nije nikuombe. Na BILLNASS anakwambia mnaokuja pale hata kama mna zawadi zenu tafuteni pa kuzipeleka. Yaani sio unakuja pale umepanga uje ulete cheki zako feki pale, umepanga uje pale uje useme hivi natoa kitu fulani, natoa kiwanja su Kigamboni, natoa wapi? BILLNASS hahitaji hivyo vitu. Hivyo vitu fanyeni kwa wafuga watengeneza nywele huko, fanyeni kwa watu ambao wana njaa. Pale BILLNASS hahitaji, anahitaji kufurahi na kugonga cheers.
Cheers. Okay, MWIJAKU, wewe una experience, una exposure ya kukutana na watu wakubwa na kuona harusi kubwa. Kwako wewe, watu wamefanya harusi sasa hivi, wamefanya mpaka na helicopter. No new things, ndio helicopter ishafanyika kwenye harusi. Wewe unavyoona wewe, unahisi nini kifanyike? Yaani kitu gani ambacho unahisi mtu akifanya itakuwa ni bonge la harusi, ifanyikeje?
Cha kwanza dress code. Yaani dress code watakayovaa wote wawili itawa surprise watu wengi sana. Ulimwengu utasimama. Sio niibe siri.
Iba tu.
Umeshawahi kuingia, ushawahi kumuona mtu anaingia kwenye harusi na transparent, yani nguo ambayo inaangaza
Kilichoko ndani.
kilichoko ndani ya mwili wake, kasoro private part.
Yaani wote watakuwa wamevaa hivyo au mmoja?
She, nimekwambia private parties zitazibwa. Lakini ile umbile la mwili, tumbo, mguu, goti una reflect na una reflect na stones katika nguo. Kuna sasa mimi nakuelekeza stones. Yani kama madini, yani kama kwenye kitovu hapa unakuta kuna kama ni almasi, kwa mwanga kila taa inavyobadilika na ile stone inabadilika rangi. Dress code ya kwanza inaenda kuandika historia. Lakini la pili, namna mwenyewe binafsi anakuambia this is not, hii sio wedding, hii sio harusi, tunaenda kupart. Sasa jiulize tutapart vipi? Usifikiri kuna mtu atashika mic yo sijui nini, hapana.
Sure hamna.
No show, hakuna mtu anakuja mbele unakuja na hela zako, cheki zako fake pale, no. Yani namna ilivyoandaliwa. Alafu baada ya pale tukio litakaokuja barabarani. Tumeweza maharusi barabarani watatembezwa na magari. Maharusi barabarani watatembezwa na magari ya wazi, si ndio hivyo? Lakini nikuhakikishie kuna barabara zitafungwa.
Zitafungwa kwa ajili ya kufanya nini?
Ndio sijui, hiyo ni surprise. Mimi mwenyewe sijui. Na kuna nyumba za watu ambao msafara utapita hawatopika. Yaani kuna nyumba za msafara sehemu ambao unapita kama kuna makazi ya watu hawatopika.
Tamwaga vyakula.
Sijui. Hiyo ni surprise. Ndio wale nakwambia ina utofauti. Wanaweza wakawa matajiri wengi wameingia kwenye masuala ya ndoa, lakini ndoa anayoingia BILLNASS na NANDY ina upekee, wanasema unique.
Unataka kusema kwamba watawafunika HARMONIZE na KAJALA. Hii ndio itakuwa expensive harusi kuwahi kutokea Tanzania.
Wedding ever before.
HARMONIZE hafiki hapo na KAJALA.
Kwa sababu HARMONIZE na KAJALA bado hawajaoana.
Wewe unavyoangalia sasa.
That engagement ndio maana anaangalia mchezo sasa, anaangalia wanapopatika vipi.
Sio darasa.
Anaangalia mchezo kwa sababu kamvisha pete, Afrika imesimama. Sasa mimi nilijiuliza BILLNASS na Nenga atafanya nini? Kwa sababu HARMONIZE ni pete tu ile. Ulimwengu umesimama. Ulimwengu umesimama.
Unasema
Sasa yeye atafanya nini? Ndio maana atafanya kitu extra. Na nisikufiche atakachokifanya HARMONIZE lazima atakuja kujibu.
Na KAJALA.
Na KAJALA.
Sasa imagine labda harusi ya Diamond na Zuchu. Imagine hapo.
Acha wewe kutuzungumzia vitu vya maana, vitu ambavyo vinaenda hai. Unapozungumzia angalia mtu anamuoa nani, mtu anamuoa nani. Tunaangalia, tunazungumza unaoa mwanamke ambaye anaweza kusimama akaonekana.
Mastaa wote wale.
Unamzungumzia NANDY, anasimama unamuona mtoto ana sura nzuri, uso wake mzuri, hata hajapaka makeup, ana kashape kazuri, kaendana na mwili wake. Unamzungumzia KAJALA na uso wake mzuri, ana nyama zake.
kwamba yaliyotajwa na sura nzuri.
Tuzungumze vitu vya maana jamani.
Umekuwa karibu pia na Fred Vunjabei, tajiri tunamfahamu vizuri kabisa. Unafikiri kwamba anaweza kuja kulipa hii harusi ya BILLNASS na NANDY?
Harusi sio kwapa. Yaani useme kila mtu atafanya. Harusi sio kwapa.
Wengine sio waoaji.
Tunazungumzia harusi sio kwapa. Yaani usione MWIJAKU kaoa anaishi kwenye ndoa yake vizuri. Huwezi kila mtu akaingia kwenye ndoa. Kuna watu Mungu ameumba sio kuoa.
Sasa tuvute picha labda wa Freddy na wakarudiana na Hamisa.
Hawezi, Hamisa hawezi kukubali kurudia na Fred. Hamisa is something else. Yuko mbali sana sasa hivi Hamisa. Yaani na kama Hamisa atataka kudestroy career yake ni kurudisha kulala matapishi yake. Na iko kitu kwa Hamisa hakiwezi kutokea, I'm telling from the, yani leo hapa nimekwambia niko hai, hata nikifa. Siku mimi nikifa Hamisa akirudiana na ex wake, njoo nifuate kaburi kwako, sema MWIJAKU amerudiana Hamisa. Nitainuka nitaenda kumpiga makofi.